Mimi binafsi naitwa Jenifer Kyaka Odama, ndio mwanzilishi, ndio mmiliki na pia ndio mkurugenzi mkuu wa kampuni ya J Film for Life, kampuni ambayo imeanza kazi zake miaka 12 iliyopita. Imekuwa ikijikita katika kuratibu na kutengeneza kazi mbalimbali za sanaa ya filamu. Kwa kipindi chote hicho, kampuni imepata mafanikio machache kwa uchache wake. Imeweza kutengeneza kazi zaidi ya 21, nadhani wakati mnaingia mliziona, au nyingine ndo zile pale kwenye bana pale. Na pia imefanikiwa kutoa ajira za moja kwa moja zaidi ya 200 kupitia kazi zake tangu kuanzishwa. Lakini pia imeweza kuchangia katika ukuaji wa uchumi wa taifa letu kwa kulipa kodi. Imeweza kuvumbua vipaji na kuviendeleza vipaji vipya vya wasanii wapya mbalimbali. Imeweza pia kuratibu na kufanya uzalishaji wa kazi zake yenyewe na kuzisambaza. Hali kadhalika hapa meza kuu nimeongozana na majaji maalum watakaosimamia zoezi zima la kuhakikisha tunapata watoto wenye vipaji siku ya audition. Majaji hawa ni watu wenye uzoefu na heshima kubwa katika tasnia yetu ya filamu hapa nchini Tanzania. Pamoja nasi ninaye Jimmy Mafufu, ninaye babangu HASHIM Kambi, ninaye LEAH Richard Mwendamseke. Huyu ni mwandishi wa script ambazo nimekuwa zikifanya katika kazi yangu na pia ndio director. Ninaye Zoba, pia ninaye kakaangu John Rista, ninaye mamangu Elliot Chumila, ninaye pia KETTY Lupia ama Sabrina. Ndugu wanahabari,
Kwa hiyo kama story haikuhitaji mtoto, hata kama unaigiza mpaka unapaa kama malaika, utabaki nyumbani. Na tarehe bado zipo. Mtu anasema watu wa mikoani, mtu wa mkoani ambaye ana uwezo wa kumleta mtoto wake amlete. Na sisi tunahitaji watoto mbalimbali. Unajua hapa hatutafuti mtu mwenye shepu na hipsi na macho makubwa. Tunatafuta mtu ambaye mswada wetu unamhitaji. Ndio maana tunatuma ujumbe huu kwenye vituo vya watoto yatima. Sisi tunatembeleaga huko. Watoto yatima sasa hivi kule wanafundishwa sanaa. Waje. Imefika mahali kwenye tasnia hii tunaigiza na mafundi bomba, mafundi ujenzi, vyangudoa na nini, kwa sababu hatukuandaa watu. Sasa tunataka kujenga kizazi ambacho tunakihitaji kije kitusaidie baadaye. Na tasnia yetu imekosa sura mpya na mawazo mapya. Tunaweza tukamwacha mtu ambaye akaja kutu prove wrong baada ya miaka mitatu minne. Hiyo haina maana sisi hatujui kujaji. Sisi tumekulia humu, tumeishi maisha haya. Kuna watu walitutizama kabla ya leo kuja kusema hapa. Waliona kuna vitu fulani tunavyo. Lakini wakaja nyuma yetu wakina Gabo Zigamba ambao wakawa waigizaji wanatisha kuliko Jimmy Mafufu. Kwenye sinema zake, kwenye zangu anaweza asikanyage kabisa. Anatisha kuliko mimi. Lakini mimi nilianza kuonekana kabla yake. Kwa hiyo nafikiri sasa unapata picha ya mambo yanavyokwenda. Nyingine ni kudra za Mungu. Kupambana sana sio kufanikiwa. Alafu mafanikio kila mtu atafanikiwa kwa njia yake. Mafanikio sio mashindano. Kwa hiyo tu niseme tunahitaji watoto. Kila mwenye mtoto amlete. Sanaa sio uchangudoa, sio ukahaba, sio umalaya. Sanaa ni kazi. Wide world sasa hivi huko duniani kitu kinachoongoza kwa mapato na kuzisaidia serikali zao kufikia malengo yao ni sanaa, hasa hii sanaa yetu ya uigizaji. Kwa hiyo wazazi waliokaa nyumbani wamekrem krem, na bahati mbaya sana sisi wa Tanzania tuna maneno, mimi za kibongo bwana, mimi siziwezi. Fanya yako iko wapi? Kwa nini tumekuwa na hiyo roho? Wazazi wengi leo tunataka tuwaambie, leteni watoto wenu waje waonyeshe vipaji. Haya mambo ya za kibongo za kibongo, mnasema hazina uhalisia, wakati nyinyi hamjawahi kufanya yenye uhalisia hata moja, ili tujifunze kwenu. Hizi ni hadithi mbovu na dhaifu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.